Ili tuweze kufanya jambo hili vizuri zaidi na kisayansi. Sasa ulimwengu wa kukimbizana sio mahali pake kwa sasa. Yaani upo kwenye haisi ndio unasema mchango wangu. Karibu uratibu ni mgumu sana. Mmeona wenyewe tunavyokanyagana. Kina mama Tegeta anakimbia anarudi huku na fomu ameuma mdomoni, anarudi mbio tena huku inaanguka chini, mara changanya na mfuko mwingine umebaki wenye haisi kilo moja ya mchele haijulikani wa nani. Hapana. Nadhani ndio maana linawekwa hili jambo mwaka mzima. Na mwakani wakati kama huu tuwe hai litafanyika hili. Tafadhali, mimi naweka ombi hili kabisa kwa moyo mkunjufu na kwa kulazimisha kidogo. Hebu tuliweke vizuri kwenye utaratibu. Tujue mapema ni parokia ipi wanakuja wangapi, tunafanya nini, wameleta nini, wameweka wapi, nani amepokea, amemkabidhi nani. Hii itatupunguzia pane maneno maneno. Si tunaozurura sana tunasikia maneno maneno. Sasa mkiweka kisayansi, mtu akileta maneno anakuja na karatasi. Tuliweka 100,000 kwenye benki siku hii. Maneno hayo ya nini? Lakini ikiwa kienyeji hivi kidogo itatuchanganya na inawavunja moyo wengine, wasema labda fulani amekula fedha, kumbe ni mambo ya uratibu tu. Tafadhali tuyaratibu mambo haya vizuri. Na sisi mkiwasiliana nasi mapema tukaliweka vizuri, na sisi tunaweka kwenye ratiba vizuri. Sio tuko kwenye maandamano ya kuja kwenye misa unanongonezwa kuna watoto wanakamchezo. Hapana. Hapana. Mimi binafsi kati ya vitu ambavyo wao vinanivuruga ni pamoja na kukosa utaratibu. Wale tulioishi nanyi pamoja mnanifahamu vizuri, sivyo? Ukawa utaratibu tu kazuri kamenyooka, kila mtu na amani, basi nani anafanya nini, wapi na lini, kwa muda gani, maisha yanaendelea. Tusikanyagane. Tafadhali sana, huu ni ushauri wangu mbele ya Baba Mwadhama, ili naliongea kwa uchungu kidogo kwa sababu linatuchanganya changanya kidogo. Sasa ukisema tu hivi tu, hapana, tuliweke utaratibu mapema. Huo ni ushauri wangu, na uzuri na baba halmashauri walei, mkurugenzi wetu yupo hapa, atatusaidia kuliratibu vizuri. Nadhani nimejieleza vizuri wa mama yangu. Asanteni sana, na hilo ndio lilikuwa la mwisho la ushauri, uratibu mzuri na mawasiliano. Tuwasiliane mapema, nini kinataka kufanyika, sio tu na keki ipo. Ni jambo zuri, hakuna ambaye hapendi keki, tunapenda, lakini na keki ipo. Keki ni nzuri, lakini nimeingia. Yaani kale kaingilie kake ndio fujo hiyo. Keki nzuri lakini mahali pake sio penyewe. Mimi niwashukuru sana. Na wale ambao pengine kwa sababu moja ama nyingine wameshindwa kushiriki, tuwatie moyo, tuwashauri wapi wameshindwa, labda ni kwa sababu za msingi ama kwa kuvurugika. Mambo ni mengi ulimwenguni hapa. Tuwaone hao pia, tuwafuate, tuwashike mkono kama kanisa na tutembee pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.